Anapambana sana, ukiangalia umri wake wenyewe bado mdogo, kijana mdogo, lakini anapambana sana.
Ulivyomuona Harmonize akiimba live, kuna wasanii wengine wakipanda jukwani wanapenda sana kurukaruka kama maharage ya Mbeya. Labda kwa nini Harmonize akipanda jukwani sio mwanamuziki wa kurukaruka kama maharage ya Mbeya?
Harmonize afanye mziki kwa kuklemishwa, yani kwa kukalili. Wasanii wengi wamekalili. Nyosha mikono juu. Mama amemwaga maji. Yale maji ndugu yangu yale. Yale maji hayana usalama. Usije kwa watu wanamwaga mwaga maji tukachukulia poa. Wewe unamuona Sadala kila kipanda jukwani lazima amwage maji. Maji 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 maji. Mikono juu. Ule ni kukalili. Imba watu tukusikilize. Harmonize ni professional, anafanya vitu ambavyo ndio muziki unavyotaka sasa hivi. Wewe kazi yako ni kuimba, sisi kazi yetu kukusikiliza na kukushangilia pale unapokuwa umetufurahisha. Basi. Lakini mambo ya mikono juu, si nini nini, unawekea watu mamaiki waimbe. Ah, huyo ni muziki wa zamani, Harmonize ashapita huko. Ndio maana anafanya live band. Nyinyi tulieni kunisikilizeni mimi ninavyoimba. Kama umependezewa unataka kuja kutunza, njoo utunze. Kama unataka kusimama kwenye kiti chako, unataka kucheza, cheza. Mimi sikuhimizi wewe kunyosha mikono. Mikono juu. Ah, Harmonize ashapita huko. Sio msanii wa hivyo.
Hivi wasanii wengine labda kwa mtazamo wako nadhani wasanii wengine kwa nini hawafikii level aliyofika Harmonize kama hivi kujaza watu na lakini pia mwitikio wa watu kama wanavyomkubali Harmonize?
Nishakwambia ukishindwa kujiandaa basi jiandae kushindwa. Umeshanielewa? Harmonize amejiandaa, wasanii wengi wanakuepuka, hawajiandai. Alafu mtu anachukulia game kama ni sehemu tu ya bata. Unajua kuna wasanii wanachukulia game kama ni sehemu ya bata.
Eh?
Ah, wapo wasanii kibao wanachukulia game kama ni sehemu ya bata. Hawachukulii game kama ni sehemu ya maisha ya.
Ya bata tu hii.
Wanachukulia kama ni sehemu ya bata. Harmonize anachukulia game kama ni sehemu ya maisha, ni sehemu ambayo anatakiwa itengeneze familia yangu kupitia huu muziki. Ihudumie muziki, yani muziki ndio uhudumie familia yangu na maisha yangu yaende kupitia muziki. Mtu mwingine akishatoa hit song moja tu basi amebweteka. Tunajua wasanii kibao na hit song moja moja, hit song mbili basi msanii chali. Chali, msanii ashabweteka tena, simu zinaingia, demu imejaa namba za mademu nini, basi tena ashalizika. Harmonize afanye muziki huo, Harmonize alijiandaa na akaandaa muziki wake, akajua kabisa nikitoka kuna vita kubwa nitakuwa nayo na nini, kwa hiyo nitapambana nayo kwa staili gani? Nitapambana nayo kwa staili hii fresh. Akatafuta watu wake wa kufanya nao kazi ambao anahisi hao ni watu sahihi, akawa nao kwenye game, ndio hao wanaondoka sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize, siri kubwa ni Harmonize anajituma. Wasanii wengi hawajitumi bro. Wasanii hawajitumi. Yaani wasanii wengi hawajitumi. Harmonize anajituma sana.
Usiku na mchana.
Usiku na mchana. Alafu kipindi anajituma bado anaendelea kupambana na vitu tofauti tofauti. Unajua kuna wasanii ambao hawana vita bro. Tunaona wanafanya muziki wana relax. Mshana. Harmonize ana vita kubwa. Hakuna mtu asiyejua. Bro, kuna siku moja nikusimulie, mimi niliendaga Konde Village. Ukitaka kujua ni da. Kuna muda mpaka namuonea huruma kidogo. Kuna siku nimeenda Konde Village. Nimetulia pale. Kuna mchezaji mpira alikuja. Siwezi kumtaja nani. Mchezaji mpira star mkubwa, anachezea hizo timu zetu ambazo zina timu kubwa, umeshanielewa? Alikuja na rafiki yake. Yule rafiki yake Harmonize alikuwa amjui. Kwa hiyo tumekaa pale, yule rafiki yake akaomba kwenda chooni. Kipindi anaomba kwenda chooni, bro, Harmonize kuna mtu alimwambia bana, mpeleke mshikaji chooni. Afu akamwambia be careful, yani kuwa naye makini. Hebu fikiria hiyo hatua. Yaani kwamba Harmonize ukienda nyumbani kwake, kama ukienda na mtu ambaye yeye amjui, labda umeenda na rafiki yako, unamtia wasiwasi mkubwa. Hebu fikiria maisha ambayo anaishi. Ana hofu kwamba huyu jamaa anaweza kama mkuja kunifanyia kitu kibaya au huyu jamaa vipi huyu jamaa. Yaani unaenda na mtu ambaye anamjua, lakini ukienda na mtu ambaye hamjui unamtia hofu. Kwa hiyo fikiria hayo maisha anayoishi, lakini bado anaendelea kuandika na ngoma. Mtu anaenda chooni anasindikizwa bro, anaenda kukojoa. Asije akaacha kitu au asije kama amekuja na kitu cha ajabu ajabu, umenielewa? Kwa hiyo fikiria hayo maisha ambayo anaishi yule dogo. Sasa ni bwana mdogo sana, umenielewa? Anaishi kwa hofu, yani anaona nina maadui wengi na vitu vingi vinanizunguka. Kwa hiyo hapa sije ikawa tatizo hapa umeshanielewa bwana? Kwa hiyo
Sawa. Tumezungumza mambo ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, japo kuna wengine ambao bado wanasema kwamba Harmonize bado hajampindua Diamond. Labda kwa mtazamo wako ni kweli kwamba Diamond ameshapinduliwa na Harmonize kama inavyosemekana mtandaoni kwa mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali wanazidi kusema kwamba Diamond ameshapinduliwa na mwanamuziki Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, yaani kwamba aliyekuwa mwanafunzi wako amechukua nafasi yako kwenye muziki wako. Labda hii ni ina ukweli kiasi gani?
Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Huyo Sadala akili yake kubwa ili aweze kufanikiwa kwenye game ni kuhakikisha kwamba anampoteza Harmonize. Yaani Harmonize hasikiki. Ukishindwa kufanya hivyo, kumpoteza Harmonize kuto kusikika, Harmonize akawa anaendelea kusikika, manake nani amepotea? Wewe ndio umepotea. Kwa hiyo wasitegemee kama kuna gari la matangazo litapita kufanya PA linatangaza kwamba bwana sasa hivi msanii namba 1 ni Harmonize, msanii namba 1 ni Harmonize. Hakuna. Sisi tunaangalia numbers. Tunaangalia ngoma unazozifanya sasa hivi, sio ulizozifanya nyuma. Ngoma unazozifanya sasa hivi tunaangalia namba zake zinasogea zinaenda wapi, tunaangalia shows unazozifanya sasa hivi, tunaangalia mahitaji, yani uhitaji wako kwa watu, watu wanakuhitaji kiasi gani sasa hivi, umeshanielewa? Kwa hiyo ukisema Harmonize amempindua Diamond, kwangu mimi ni 100% kwa 100, 100%, kwa sababu dhumuni ya yule bwana ilikuwa ni kumpoteza udogo. Kama umeshindwa kumpoteza, manake yeye ndo amekupoteza. Unajua watu wanashindwa kuelewa hapo. Yeye dhumuni yake ilikuwa ni kumpoteza udogo. Kama ameshindwa kumpoteza, manake yeye ndo amepotea. Na ukiangalia kweli sasa hivi yeye ndo amepotea. Sababu ya kutegemea kama Harmonize atakuja kufanya show Arena pale na Sauti Sol. Kwani alijua hilo? Alijua kwamba Harmonize anaweza akafanya single again na Ruger? Alijua hilo? Wewe ushamwona Harmonize ananengeneka nengeneka na wasanii wa Bongo na washikaji zake ambao anajua hao ni peace, wana roho ngumu, wamesha ni support before kabla hata hapo. Umeshanaelewa? Kuna wasanii waoga mpaka leo ndio wanaua game, kwa sababu unapokuwa muoga unamtegemea mtu mmoja, unaamini tu kwamba huyu ndo king, labda huyu ndo kila kitu, maana yake unadumaza game. Lakini ukienda kumsupport msanii mpya, maana yake unapata vision mpya, tunapata wasanii wapya. Umeshanaelewa? Kuna watu ambao wanatakiwa wachukue hizo nafasi wasogeze mziki mbele. Umeshanaelewa? Lakini siku tukiwa tunamng'ang'ania mtu mmoja, maana yake naona unaendelea kumsupport yule msanii ambaye ana miaka 15 kwenye game, maana yake tunaua game, tunadumaza game. Umeshanaelewa? Watu wanashindwa kuelewa hicho kitu. Tumsupport huyu bwana mdogo, tusupport hao mabwana wadogo wengine, sio lazima Harmonize, tusupport hao mabwana wadogo wengine ambao sasa hivi wanakuja ili kusogeza mziki mbele. Kila mtu ana mawazo yake. Unaweza kuta alipoishia yule bwana Sadala, kuna mwingine anaweza kutoa mziki pale akaupeleka mbele zaidi. Ndio mziki ulivyo. Hata yeye mziki aliukuta kina AY, sio kwamba yeye kina AY sio kwamba hajafanya professional, amefanya professional, amefanya mziki na wasanii wa nje. Umeshanaelewa? Mziki walishosogeza sehemu, walishosogeza mziki mbali tu of course. Umeshanaelewa?
Wale wakina AY.
Naye akaja akauchukua mziki mikononi kwa kina AY, naye akausogeza mbele zaidi. Umeshanaelewa? Na yeye sasa hivi watu wanataka kumpokea kwa sababu yeye haimbi Kiingereza. Kiingereza hawezi. Kuna wasanii sasa hivi madogo janja wanaimba Kiingereza, kuna watoto wamemaliza vyuo, kuna watoto kama kina Konde Boy upe wao mkubwa wana uwezo kuimba Kiingereza. Umeshanielewa?
Ngoja kwanza, Bigi hawezi kuimba.
Hawezi kuimba Kiingereza bana, Kiingereza chake ni kimoja tu, show me alichokupa mama. Kushinei, nyimbo karibia 10, ukisikia anaimba Kiingereza ni show me alichokupa mama. Naweza nikakutajia hapa nyimbo, kuna Zewani, kuna ile amefanya na Tanasha, sijui kuna nyimbo kibao. Kiingereza chake ni show me alichokupa mama. Wewe. Sasa tunafanyisha na Harmonize bana. Harmonize anaimba wimbo mzima, verse zote tatu, anaimba Kiingereza, anafanya bridge kwa Kiingereza, chorus, kila kitu. Meni ya.
Okay.
Bila kutaka nguvu ya mtu yote. Yeah.
Ayai tu.
Ni hai kwenda mbele. Kwa hiyo muziki umeishia hapo kwake yeye. Sawa, ulicheza, ulifanya nini, ulidance, ulisogeza muziki mbele, tumekubali. Lakini ndio akili yako imeshadumaa tena, na ndio maana sasa hivi uko Mbeya, sijui uko Arusha, uko wapi. Mwenzako sasa hivi tunaona kesho kutwa anaondoka anaenda Marekani. Uone kama ni vitu vitu tofauti hapo. Yeye kila siku anafanya show hapa Bongo. Ana zaidi ya miezi 6 sasa hivi hajasafiri. Mwenyewe unajua shahidi. Alikuwa Beach Kidimbu juzi pale, tumeona. Alikuwa Beach Kidimbu tena pale pale, amefanya show mara mbili, mara amekwama kwenye lifti, mara alikuwa wapi. Tunamuona keka zake ni mjini hapa hapa.
Anakwama kwenye lifti.
Ah, hujaona mzee.
Nimekwama jamani, dakika 8 nipo.
Jamaa mara amekwama kwenye lift, yani ni vituko kwenda mbele. Ndio basi tena ashafeli, mara kwa Sumbawanga, mara kwa wapi. Harmonize kila siku unaona mara anaenda Marekani, mara Nigeria, mara wapi, anapata vision na watu wapi, umeshaelewa?
Sasa lakini muda mwingi sana mashabiki na wadau wa Konde Gang mnaonekana kwamba mnampamba tu Harmonize, lakini hana ukubwa huo wala hajachukua nafasi ya Diamond Platnumz kwenye muziki.
Hatumpambi bana Harmonize. Ah, sio kweli, sio kweli, hatumpambi bana. Harmonize anafanya vitu vinaonekana bana. Kwani hajafanya nyimbo na Ruger? Ruger hajawahi kufanya nyimbo na msanii yote tokea ameanza muziki wake, hajawahi kufanya collaboration. Hiyo ya kushirikishwa, hiyo ya kushirikisha. Lakini nyimbo yake ya kwanza kufanya ya kushirikishwa ni ile ambayo amefanya na Harmonize. Sasa tunampamba nini? Kwani hajafanya ngoma na Ruger? Haendi Marekani, hayupo kwenye tuzo, hajaimba juzi na Sauti Sol pale pale nini Masaki. Au vipi? Kwa hiyo sasa tunampamba nini wakati vitu anafanya vinaonekana? Au yeye haimbi, haiko Arusha sasa hivi, mara tunasikia anaumwa huko, sijui ndio vitu vishamzidia, tuelewi. Mwenyezi Mungu amsaidie bana, maana muziki sio vita.
Mara bwana wanatumia vitu vingi vijana.
Okay.
Umeshanielewa. Lakini tunamuona kweli mara yuko Sumbawanga, mara usi yuko wapi, mara yuko wapi, mara yuko wapi. Na ni kweli yuko huko, sasa tunadanganya nini? Na zumu yake ilikuwa Harmonize kupotea na ameshindwa kumpoteza Harmonize. Sasa msanii namba moja nani sasa? Kama ilikuwa ni yako kumpoteza Harmonize, Harmonize ameshindwa kupotea na anafanya vitu vikubwa kuliko wewe. Ah, msanii namba moja nani? Mimi nitashika bango, wewe mwenyewe unajua akili zangu. Nitashika bango naweza kutembea. Harmonize ndo msanii namba moja Tanzania. Tena umenipa content. Nitashika bango, nitazunguka nalo Kariakoo, nitazunguka nalo kila sehemu yote yenye movement ya watu. Harmonize ndo msanii namba moja Tanzania. Sasa ndio wanachotaka watu.
Yaani ubebe bango kwa mara ya kwanza kabisa.
Harmonize ndo msanii namba moja Tanzania. Labda watu wanataka hivyo. Watangaziwe, wafanywe PA, mtu atangaze redioni kwamba Harmonize ndo msanii namba moja Tanzania. Labda watu wanataka hivyo.
Yaani kwamba waambiwe, maana hawaelewi.
Kwa sababu kwa vitendo hawaoni. Sasa mtu ambaye haoni bana kwamba Harmonize ndio msanii ambaye sasa hivi muziki ameuteka.
Kuna watu ambao bado yani wanajifanya kama hawaoni hivi harakati za Harmonize.
Wanaziona sema ndio hivyo, wanajifanya hawaoni kutokana na vitu vinawaumiza. Sina kwambia wanajizimisha data. Hawataki kuona, lakini wanaona, wanaambiwa na ndugu zao kwamba bwana ndugu yenu sasa hivi anaondoka anaenda Marekani, kaingia kwenye category nyimbo sita, nani category sita. Nyimbo moja hiyo Single Again mzee. Butua kwa wenzako, Kombolela hiyo. Hit song ya mwaka hiyo babu, Afrika mzima sasa hivi hit song inokimbiza ni Single Again.
Yaani hiyo ni hit song ya dunia.
Hit song ya dunia hiyo mzee. Wanapita wananengeneka tu, wanapita maigizo. Sababu zile sio show. Zile yale maigizo.
Okay.
Kuna show na maigizo. Wewe nafikiri umesoma, umefanya mahafali, kwenye mahafali unaona kuna vitu gani vinaenda kama yale. Yaani mahafali. Kuna show na mahafali. Show ndio ile amefanya Konde Boy juzi. Anafanya show live. Haya, umeshanielewa hapa, anaimba live, watu wanakaa wanamsikiliza, wanajua yes. Kwa hiyo Konde ndo ameadvance. Konde ndo msanii ambaye namba moja sasa hivi Tanzania. Ndo msanii anayetoboa, anayetrend. Wewe mwenyewe unaona kabisa kila siku unakuja kufanya content kwangu kwa sababu unajua content za Konde ndo zinauzika. Kwa hiyo nafikiri hujui bwana wewe.
Sio.
Ndio vitu vinaenda sasa hivi mjini. Ukimwongelea Konde kwa uzuri kwa ubaya ndo unaenda mjini. Umeshanielewa?
Sawa. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Harmonize yani ni makosa makubwa sana kumfananisha bwana mdogo na Bigi.
Hakuna bigi bwana, bigi si kwa wao, si bigi yetu sisi Harmonize. Na hata kiela sasa hivi Diamond hamwezi Harmonize kwa sababu Diamond hela zake apati kwenye muziki sasa hivi. Ni hela ambazo anapata kwenye vitu vingine, umeshanielewa? Kwenye biashara zake zingine of course. Lakini ukizungumzia hela ambazo zinaingia kupitia muziki, hakuna msanii hata mmoja Tanzania anayeingiza hela kupita Harmonize. Tusidanganyane hapa.
Unasema?
Ha? Wala albamu yake mpaka audio yake ndio iko namba moja. Mpaka leo unavyoongea Made for Us ndio iko namba moja. Umeshanielewa? Hii nyimbo yake ya Single Again ndio inaongoza kwa challenge TikTok. Au hujui? Au hujaona mwenyewe amepost? Ndio nyimbo inaongoza kwa viewers na ndio nyimbo inaongoza kwa challenge TikTok. Na TikTok unajua kwamba wanalipa. Ukienda Spotify hakuna msanii anayemzidi Spotify viewers Tanzania. Harmonize hakuna msanii huyo. Au hujui kama Spotify imeshikiliwa na Harmonize Tanzania? Hakuna msanii hata mmoja Tanzania anayemzidi Harmonize kwa viewers. Spotify naongea hivyo, kama kuna mtu yote anataka kwenda kufuatilia hichi kitu, aende akafuatilie. Ataona. Kwa hiyo mtu ambaye anaingiza pesa nyingi kupitia muziki sasa hivi ni Harmonize. Ndo anafanya mashow makubwa sasa hivi Marekani, anapata hela nyingi za views. Ukiniambia kwenye hela zingine zingine sawa, kama mtu ana mabiashara yake mengine sawa, lakini ukiniambia hela za kupitia muziki, yule jamaa anapita anafanya shows analipwa na nani? Zile show analipwa na nani bro? Zile show kwa sababu ya kubrand tu media yake. Zile show analipwa na nani? Hazina hela hata kidogo. Na ndio maana wasanii wanataka kuwapa laki tano tano kuna Juma Nature, wengine wanakimbia, wengine wanafanya nini? Hazina hela zile show.
Jamani, comment hapo chini zidondoke. Huyo ni ABI Kubanga huyo. Fans huyo. Huyo ni fans mkubwa kweli kweli wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Unafahamu kabisa kwamba ABI Kubanga siku zote yeye ni kutema nondo tu, ni kuzungumza ukweli wote ambao watu wanajifanya hawaujui kuhusu mwanamuziki Harmonize na harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia ABI Kubanga anasema kwamba kama kuna mtu yeyote anajua ama anafahamu kwamba kwenye Spotify mwanamuziki gani anakimbiza, basi unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio bwana ABI Kubanga?
Yeah, kabisa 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 ndugu yangu.
Sawa. Neno moja kwa wale ambao wanapinga kwamba Harmonize hajampindua Diamond kwenye muziki. Karibu.
Wacha waendelee kupinga tu. Sisi tunaamini kwamba Harmonize ndo namba moja, acha tuamini kwa sababu kuna watu mpaka leo wanaamini Juma Nature ndio msanii anayekimbiza Tanzania. Hajawahi kutokea msanii kama Juma Nature. Kuna watu wanaamini hivyo. Umeshanielewa? Ni imani zao, ni mapenzi yao. Kuna watu mpaka leo wanamkubali Q Chief. Kuna watu mpaka leo shabiki ni mashabiki wa Matonya. Kwa hiyo ukiendelea kuwa shabiki wa Diamond, bye bye. Watu wanaondoka na Konde.
Bwana, shukrani sana. Huyo ni ABI Kubanga huyo. Katema.